Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninaitwa Bishop GRA-US na leo ni siku ya baraka tena ambayo kuna jambo nataka tujifunze kwa pamoja. Na jambo hili leo nataka tujifunze kuhusu kitu muhimu sana ambacho kinawatesa wengi na kinawafanya wengi wasielewe: ratiba ya uharibifu. Uharibifu kuna wakati unaweza ukakujia na huku ukiwa umevaa umbo la jambo jema, na kuna wakati uharibifu unaweza ukakujia ukiwa umevaa umbo baya. Mfano, kuna wakati unaweza ukajenga nyumba na nyumba yako ukafurahi, kila mtu akasema kwamba hakika Mungu amembariki huyu mtu. Lakini ikiwa nyumba hii ipo kwenye mfumo wa uharibifu, nyumba baada ya muda inaweza ikawa sababu ya kuangamiza familia yote. Ndio unamkuta mtu alijenga nyumba, baada ya kujenga nyumba muda mfupi nyumba ikadondoka na ikaua familia, au ikawaka moto ikaua familia. Ni kitu ambacho kilikuja kama chema, lakini ndani yake mna wazo la uharibifu. Na kuna wakati unaweza ukampata mwanamume, mwanamume akawa ni mzuri sana kwako, wewe ukasema haya, hapa ndo kabisa niko vizuri, lakini kumbe amebeba wazo la uharibifu ndani yake. Ukajikuta baada ya muda huyu mwanamume akakufanyia kitu kibaya na akaharibu maisha yako. Hivyo hivyo na kwa wanawake, inaweza ikawa ukampata mwanamke ambaye anaweza akawa ni mzuri na wewe ukamuona huyu ndiyo, kumbe amekuja ili kuharibu maono yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu yupo kwenye mfumo wa uharibifu. Na leo unaweza ukamuona kwamba ni mtu mzuri, leo unaweza ukafurahi naye, leo unaweza ukapendezwa naye, yani kwa sababu hujui. Ndio maana hautakiwi kufurahia kila kitu chema kinachokuja mbele yako, na hautakiwi kusononeka au kumlaumu Mungu kwa sababu ya kitu kibaya kinachotokea mbele yako. Kuna wakati unaweza ukapata ujauzito, umeutafuta kwa muda mrefu sana, na mimi nataka na mimi nizae, na mimi nataka na mimi nijifungue, na mimi niwe mama kama wengine. Ukatamani sana kuwa mama kama wengine, na ghafla ukajikuta umepata ujauzito. Ukafurahi, ukaenda mpaka kanisani, ukatoa na sadaka, ukasema ndio, Mungu amenikumbuka, Mungu amenipa ujauzito. Lakini siku ya kujifungua ujauzito ukakuua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulifurahia na ukujua kumbe ndani ya hichi kitu ambacho kinaonekana kuwa chema, ndani yake mna uharibifu uliojificha.